Hapa sasa ndio linatajwa tukio la kikosi cha jeshi cha Usama. Wajahaza Usama ibn Zaid, na akamuandaa Usama ibn Zaid akiwa ndiyo kiongozi wa kikosi, kamanda. Akamuandaa Usama fi 700 muqatilin, katika kikosi cha wapiganaji 700. Fi 700 muqatilin, katika wapiganaji 700, kamanda wao akiwa ni Usama, kijana mdogo kabisa mbichi, anapewa kikosi cha kwenda kuutangaza Uislamu na kuvunja ngome za kufuru barobaro. Na utaona da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waliokuwa mbele kabisa kwenye kuitetea ni vijana, kina Muadh, kina Muawadh, kina Ikrima, kina Ibn Umar, kina Ibn Abbas, kina Khalid ibn Walid na wengineo. Ni vijana watupu. Vijana wa leo tukoje sisi? Kazi yetu kulalamika tu na kudekadeka tu. Hii kusoma tu katika hizi marakizi, toto la kiume lalia kweli kweli, analalamikia vyakula, mzee huku ugali tu, unaona bwana, toto la kiume limegeza domo hivi, alafu tunalala hamna neti, sijui nini, kuna baridi, au utaweza jihadi? Tumekaa dhaifu kabisa. Wako wapi wakina Usama bin Zaid? Lakini kwa nini tusiige hawa wema waliota? Kwa nini tushindwe? Nyie mnadhani tukirudi nyuma sisi vijana, nani wa kuipigania hii dini ya Allah? Ni hawa vikongwe wazee? Basi tena sisi ndio wenye nguvu za kufanya da'wa, za kusomesha, za kufanya kazi kwa ajili ya kuitetea hii dini ya Allah. Yatakiwa tuchukue nafasi zetu, Na mtu anajilea kuanzia mchanga. Na ndio maana Allah akikuwafikia ukafanya sabri katika ilmu, maana ilmu haipatikani katika mazingira rahisi, basi Allah anakuwafikia kufanya sabri katika da'wa, maana da'wa pia ni ngumu. Lakini ukianza kulegalega kutoka hapa, utalegalega hata katika da'wa yako, utakuwa mtu dhaifu tu, Bendera fata upepo, hujielewi wala hueleweki, si ndio? Sasa tusikubali kufikia kiwango hiko, lazima uwe mtu madhubuti kabisa, adhimu. Sasa angalia, Usama anapewa kikosi cha askari 100.